Harambee! Harambee! Nataka kusema mambo mawili tu kwa sababu tuko wengi na wakati umeenda. Kwanza kabisa ninawashukuru nyinyi wote, hasa vijana Gen Z vile mmejitokeza hivi. Yale mambo ambayo tumeona hapa, eti kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi anataka kutuzuia tusikuje hapa. Mimi nasema hiyo sio aibu, hiyo ni ujinga tu, kwa sababu tumechagua demokrasia. Yaani kwani nyinyi wote hapa Kakamega vijana ni watoto wa gavana? Eti sasa akuje kuamulia nani mnasikia na nani mnakaa na yeye? Hapana bwana. Mwende mumwambie huyo kiongozi kwamba desturi ya saa hii na Kenya vile iko sasa ni kwamba tuwe na demokrasia, tusikizane sisi wote. Yeye ako na ruhusa kuwa na mkutano wake hapa, na kama akitaka hata atembee mpaka kule Kisii akuwe na mkutano huko, aongee na watu wamsikize. Hiyo ujinga ya kuambia watu wetu watuzuie tusikuje hapa, sasa sisi wawache kabisa hiyo maneno, ama namna gani? Alafu wananchi niwaambie hivi, hii maneno hii ndio tunataka kutoa katika taifa letu tukufu la Kenya. Siasa hii ya mambo zamani ya watu ambao wamekaa kwa viti ambao wamechaguliwa na wananchi, sasa wamegeuza hizo viti zimekuwa ni mali yao wao wenyewe. Eti sasa wao ndio wanaamua ni nini kinafanyika and so on and so forth. Tusikizane tafadhali. Na nyinyi vijana nataka kuambia hivi Gen Z, safari hii tukifika kwa kura, unajua tumekuwa tukisema occupy parliament, occupy this. Safari hii tu occupy leadership kabisa. Mchukue kadi, muende mugombee viti ya MCA, muingie kule ndani, we occupy leadership. Tuingie pale ndani. Itakuwa kampeni ya ku occupy leadership na vijana wa Kenya. Kwa sababu nyinyi si wa kabila. Nyinyi hamfanyi ushenzi kama huo eti mzuie watu wengine wasikuje hapa. Kweli mtakubali maneno kama haya? Mnakubali eti watu wasuiliwe kuja hapa? Hapana bwana, sisi ni ustaarabu. Kenya imefika mahali imefika. Over 60 years since independence. Hatuwezi kuwa eti nchi sasa tumeingia maneno ile ya uchafu ya zamani eti kuna mtu anaamua nani ataenda wapi katika taifa letu tukufu la Kenya. Mumwambie huyo mzee wetu amepotea, na kama anaweza kwenda sijui kwa kanisa ama wapi kutubu, aenda atubu hizo dhambi zake huko, awache kusumbua sisi. Tumekubaliana? Basi ya mwisho, wananchi sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikishia hivi, tunataka kurekebisha shida zilizoko katika taifa letu tukufu la Kenya. Haya mambo ambayo mnaambiwa hapa eti factory zetu zimeuzwa and so on, kwa nini tusijue hadharani ni akina nani wamezinunua? Waweke hao makaratasi hadharani tujue directors ni akina nani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wakubwa wanachukua mali ya wananchi, wanajifanya kupitia kwa wale watu wengine huko nyuma, wanaleta shida hapa. Mtakubali hiyo? Mnakubali kunyanyaswa? Basi sasa tukae pamoja tuokoe nchi yetu kutoka kwa hawa watu. Mimi nikisema harambee, tuseme okoa Kenya. Harambee! Harambee! Tushirikiane, tukae pamoja, tutakaa pamoja na hawa viongozi wetu wote wako hapa. Tutatembea kwa hii safari, tujaribu kurekebisha shida tulizo nazo katika taifa letu tukufu la Kenya. Mungu na awabariki. Tafadhali tushikane, tukae pamoja. Asanteni sana kwa kutusikiza.
Sasa tuna